Hallelujah. 1 Corinthians 13:2. 1 Corinthians 13 verse number 2.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 2. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Ndio. Aha. Hallelujah.
Amen.
The thing is love. Because kama ile upendo japo ufanye miujiza yote, unajua kila kitu kwa Mungu. But hauna ile upendo ya jirani yako. Hauna ile ambaye tunaita self control ya kuwa kwamba nothing controls you outside of your environment. You yourself. Unaweza chagua kile ambacho kitaingia kwa roho yako. Kama unatusiwa uingize kwa roho yako, then be it, you have taken offense. But you can never choose whatever comes from your environment, kile ambacho you shall dictate. Hallelujah. Bwana apewe sifa. So love your neighbor, and when there's that love, you can forgive freely. Hautakuwa na unafiki ukisamea. Wakati kuna ule upendo ambao umependa kila mtu naye, there are things that you shall do and you shall mature in the spirit. Hallelujah. As I wind up, this is what I finalize and say. Hallelujah. Ya kwamba we be slow to anger. Tukue wapole kiasi wa kukasirika. Sio kila neno ambalo unaambiwa linakuja kwa roho yako. Sio kila mtu ambaye atanena neno ambalo uweze kulibeba na ile uzito. Kwa maana wengine wanataka kukutoa kwa uwepo wake Bwana. Wengine wanataka kukutoa kwa kanisa. Wengine ni kazi wanataka ufutwe. Hallelujah. They are inciters. Wengine hata wanatuma mtu, enda kwa bosi mwambie hivi, sema ukweli. They incite you against them. Without you knowing, wanataka, shetani ana mbinu ya kukuondoa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. When you take offense. My brother was here. And I don't want to go much and to it, but it's through offense. And offense inaweza kuwa kwa njia mingi sana. Inaweza kuwa ni uchungaji, ni unabii umetolewa juu yako na umechukia yule mtu kabisa. Inaweza kuwa ni mahubiri imehubiriwa, umechukia yule mtu kabisa. Because I remember my brother aliambia kwamba this and this is what is happening. This is what you have done. Hata kama maybe hakuwa amefanya vile, alikasirika na akatoka nje na akaenda. Hallelujah. Until today, he's not still with us. Why? Kwa maana aliweza kiburi kainuka, akakosa kuona Mungu, akakosa kusamehea, na ikaweza it narrowed him down, it weighed him down, na akaenda. Sorry to say so. I wonder ni wangapi ambao Mungu atakanga mbaki mahali fulani, lakini shetani juu anajua destiny yako anakuondoa. And I remember also how the following Sunday I came. Na nikaambiwa 1, 2, 3, this is what is happening. There is a call that you are making. And I knew very well there is no connection. There is no call that I have done or have made. And I looked upon the wall. Na nikalilia Mungu, nikauliza Mungu, why am I going through this? I did not take offense. Sikukasirika. Niliambia Mungu, kama wachungaji walipitia hiyo, I myself, I can also go through this cup. And that is why I'm here. Because I will not take offense easily. Sitakasirika ovyo ovyo. Ama nibebe mtu ovyo ovyo. No. Hata unabii iwe namna gani, whether it is not favorable or favorable to me. Hallelujah. I should be faithful to my God. Hallelujah. If I am taken offense that day, na niseme ya kwamba no, this is not what God is saying.
Is not who I am, singekuwa hapa. I wonder whether you understand what I mean. Hallelujah. Inatolewa tu unasema ya kwamba this is what is happening. Na wengine wametolewa hapa because of a mere prophecy. They take offense, wanasema hapana. And you don't know that when something comes and you take offense, you know who called you. It is God who called you, not a prophet. Not a servant of God who called you. It is God himself. Na unaambiwa, don't take offense. Ule mtu ambaye ananena inaweza kuwa ule mtu ndiye your own, huyo unafaa unyenyekee kwake ili akuvukishe mahali. But yet you have gone before your time. Hallelujah. Ni wengi ambao wameenda before their time. Before the appointed time has come. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Hallelujah. I don't know what you have to let it go. Sijui ni mambo gani ambayo umeshikilia ama umebeba kwa roho yako. Lakini kuna roho ambaye inaitangwa ya offense, the spirit of offense. Na ikiingia ndani yako utaona kila kitu unakosea, unakasirika, hauwezi samehe, unajaribu kusamehe, unashindwa. Haleluya. Unajaribu kusamehe, unashindwa. Kuna mtu ambaye umebeba na amekuwa maisha yako badala ya kuendelea ni kurudi nyuma. Hallelujah. We are going to worship and pray. Hallelujah. So that today we are going to have a clear heart, a heart of forgiveness, a heart to let go. Hallelujah. Give us one worship.
Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, Baba ndivyo ulivyo.
Bwana, kila mmoja anza kuomba, anza kuombea nafsi yako, ombea roho yako, ya kwamba kama umeweza kutake any offense, naomba kila mmoja uende mbele za Bwana, kuweza kwenda mbele za Bwana. Kila mmoja ombea nafsi yako. Hakuna aliye mtakatifu mbele za Bwana, hakuna aliye perfect mbele za Bwana. Wewe mwenyewe enda mbele za Bwana, anza kumwambia nimekuja mbele zako. Kama kuna mtu ambaye King of Glory nimebeba, kama kunaye King of Glory nimetake offense siku ya leo, kile ambacho kilifanya Bwana nikakasirika ama nikaudhi Bwana, katika Jehova, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele zako, naomba mfalme ukanisamehe, naomba King of Glory unisikie tena, uanze nami safari tena Baba, katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mbele za Bwana, unasema yeye ni jemedari wa vita, anajua kila jambo, anasema he is God of all comfort, yeye ndiye wa pumziko lote. I don't know what you might have gone through, sijui waliweza kukutukana ama wakakufanya nini ama jambo lolote ambalo walilolitenda, lakini naomba uende mbele za Bwana, wacha ukaweze kusamea katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Biblia inasema ya kwamba you don't take any offense, though the offense may come, but kama vile Yesu alivyonena akasema ya kwamba yeye hakuja kwa sababu ya yote kuua, alikuja ili watu wakawe na uhai, alikuja ili watu wakaweze kubarikiwa. Weza kwenda mbele za Bwana ikalabalundi kayarimandia saburaka. Kuna watu ambao wamebebanisha, kuna watu ambao roho zao ni ngumu, na ni kwa sababu hiyo hawajabarikiwa, kwa sababu hiyo mambo yao imekuwa ikirudi nyuma. Katika jina la Yesu Kristo, enda mbele za Bwana, mwambie Jehova, here I am, King of Glory, I honor you, I worship you from today henceforth, King of Glory, nisaidie niwe kama wewe. Unasema you are slow to anger, you are rich in mercies, you are abounding in love, in the mighty name of Jesus. Weza kujiachilia mbele za Bwana, ambia Bwana, here I am this afternoon, here I am this afternoon, I glorify your holy name. Baba, nisiwe ni yule ambaye nabeba